Tuongee kuhusiana na HAIYA, ambayo hii hapa nilisema tuiongelee mwisho kwa sababu ina uspecial.
Ndio.
So HAIYA, mzee, umefanikiwa kufanya ngoma na Harry Kimani.
The truth is, I don't know where you are, who you talking to, and who you got receiving your call.
Siku ile wakati tunasikiliza EP pale studio, nikasema kwamba huu wimbo wake ule HAIYA the original ulitoka kipindi ambacho East Africa TV ndio iko like number, ukitaka kudiscover nyimbo zote za hasasa za East Africa, maana wao unajua walikuwa wana reporters Kenya, reporters Uganda, kwa hiyo kuna nyimbo wanazipata wao tu wa kwanza kutoka Kenya.
Ndio.
So ile HAIYA ilikuwa ni kipindi hicho. Harry Kimani jamaa amesuka bisho, tunasema anaoga, mtoto mkali jamaa, maisha magumu, lakini mtoto mkali kamzimia.
Ndio.
Bro, umempata huyu Harry Kimani, umefanya naye ngoma na yeye mwenyewe kaimba mle ndani. How was it? Ilikuwaje mpaka ukampata huyu jamaa?
Yani hiyo storyline ni, it's very, how can you say, alignment of the stars.
Eh? Yeah.
Kwa sababu nilienda Nairobi kushoot music video yangu ya Vikosi, nadhani kwa 2019.
Yeah.
2019 ni first time I was in Nairobi, na nilifika baadhi ya stores. I went to, I think, Homeboys, alafu there was a meet and greet nilienda to USIU. Asa during that time I was making plans to shoot the music video na Kevin Bosco, director kule. Now while I was were making plans to shoot music video ya Vikosi, kuna nyimbo ilibidi nifanye na msanii anaitwa Petra, that side Petra.
Yeah.
So tukaenda kwenye studio fulani to record my vocals nini, alafu to also get her vocals as well. So while we're having our studio time there, I think we had like an hour, 2 hours session. We kind of went to me, we went over with the time. As during that time ndo Harry Kimani akaja, kwa sababu ilikuwa ni muda wa studio session yake. Akaja akakaa pembeni kwenye couch, mimi niko ndani ya booth, right? Niko ndani ya booth, afu uncle wangu na KBC walikopo nje. So as the guy was telling us to like me to like do more takes and stuff, because even when you're like when I do takes to make sure that I give it my all, alafu I have like a select amount of options nikiwa natengeneza the track na kila kitu. So while I was in there, because obviously mi niko ndani, uncle wangu akaniambia perspective of what was going on kwa nje.
Yeah.
Kwa uncle wangu akasema, ah, kwa nasema huyu jamaa mbona sura yake kama vile is very familiar, nimemjulia sehemu gani? Haiwezekani. And during that time I think Kevin Bosco he stepped out of the studio, he was on a call, right? Then baadaye anamwona as like Harry Kimani alikuwa ananiangalia kwenye booth, ananisikiliza na text zangu, the kind of music I was doing. Then during that time ndo Kevin Bosco akarudi ndani ya studio.
Yeah.
Akatu introduce. I'm like, ah, and my uncle akamwambia, yo Kevin, huyu jamaa, I've been looking at him for a long time. I'm trying to figure out where have I seen his face before. Akasema, ah, huyu ni Harry Kimani. Akasema, ah, really? Ah, like first I was scared Harry Kimani. I was like, okay, labda nitam confuse na mtu mwingine, lakini sawa, the name sounds very familiar.
Yeah.
As I nilivyotoka from the booth, now we're listening to the playback and I'm speaking to him and it's like, Kevin is introducing us to Harry and stuff. And Harry is like, he really likes my music. I was like, yo, you're really good. Like, do you have any more of your music that I can listen to? So, and I shared with him like a bunch of songs that I released before. Akasema, oh, you're really good. Like, you're very good. Na mwenye, then all of a sudden through that exchange of music, he played me a song that he had released back then, and I was like, at that point, it's just conversation as artists.
Yeah.
As he gets his guitar, then he starts playing it, and then he starts performing HAIYA. And as soon as he started, uncle wangu akasema, I know him.
Yeah.
Namjua, and I know this song. And mwenyewe I was like, I've heard that song. Like, I don't think I was it was on East Africa almost everywhere.
Yeah.
So it was hard to escape it. So during that time when we were making, and I played him a bunch of other songs that were I was planning to make in the future and whatnot. And yeah, akaniambia, you know what? There's so many people that had approached me before trying to make a different version of this song. Because it's just an exchange. There's one point where he was just playing the HAIYA on his guitar.
Haimbi, like ataimba chorus, akishamaliza kipande, the guitar is just anapiga guitar.
Na nasikia anapiga gitaa balaa.
Anapiga alafu anaimba. His voice is very unique. You should see him perform live. He's an amazing performer. So when he was just playing the guitar, there was some lyrics ambayo niliandika prior, and I just nikaanza kurap na rap, alafu it was just flowing. It was the right tempo, the right rhythm. And then we just got the idea, and then he's like, "What?" And he was like, "You know what? I want to do something that I've never done. A lot of people have approached me to do this song, and I've turned them around because this song is my baby. Like, this is my song." And for each artist, there's always that one song which was your first song. And nyimbo unaipenda sana. Na akamwambia Kevin, anamwambia, "I'm going to do something that I've never done. I want to make this song with this kid."
I say.
Kevin akasema, "Ah, are you serious?" I mean, "Are you gonna give us?" "Yes, I'm gonna do the song." Kwa hiyo akaingia kwenye studio, akarecord verse yake, nini fresh nini. And the thing is, when you listen to HAIYA back then na sasa hivi, just like how Harry is an artist who evolves over time, he's a way better singer, a way better guitar player if you compared to the past. Unapata? Because now you've, as an artist or as a singer, the things you've picked up. Kuwa kuna muda he was recording kwenye booth, nasema asiondoke, abaki, because even when he was mic checking, anambia, "Checking the mic, checking the mic." He was like, "Ah!" Waoni tunaingia pale, anasema tu mic check, Unataja yani, lakini anasema, bro.
Kila kitu ni wimbo.
And I think after it was all wrapped up, like, and all this was 2019. Me was like, "We're gonna go back to Tanzania. We'll make a plan to release this song." Asa during that time, hiyo gap of all those years, ndo vitu vimetokea katikati, shule, and then yeah, life happens then between. And I'm glad during that time we did not release it. Kwa sababu like now I had improved as an artist as well. And then there also other things that I came to add into my verse and whatnot. Alvin mwenyewe, in terms of the production realm, he had he gave me like in 2019 to 2024.
Amesha improve sasa.
In truth, the song was finished last year. But then bado you have to make sure the mixing and the mastering is good. So we can say like around 4 years of improvement pale. And with a song that beautiful and with such an emotional and iconic relationship with African people, especially East Africans, I was not trying to rush it. Kwa sababu mtu ameamua kunikabidhi kazi yake, the most important song of his career during that time as well, and even in East Africa. So the least that I can do is to handle it with care, and that's Uitendee haki.
Uitendee haki.
You get me? Ndio maana ukisikiza the instrumental of the song from the beginning to the end, my favorite, my personal favorite ni mwishoni kule. Kuna kakangu Kenny Guitar, shout out Kenny Guitar. Alikuja aka add some more strings to it, and then the last solo where you hear it's like that has that African touch. And there was even a time when I was listening to the song now, Alvin Alkeys, and then while listening to that song, in the back of my head, I think kama nilimwambia, lakini I thought it, I was like, "You know what? I do believe my parents would have really loved this song, because I'm sure they would have been very familiar with it." And the fact that I was able to do that song and it sounds that good, it was just one of those moments where you see yourself kwenye harusi unacheza hiyo nyimbo, like it just holds so much. So even for the people who have never heard the song and heard it for the first time, wameipenda. And what was so beautiful about HAIYA itself is the storyline. Yeah.
Kikuyu hicho kaimba, Kaimba vizuri sana.
Kikuyu, you get me?
Kikuyu kina sound vizuri sana kwenye kuimba.
And it's very beautiful. And most people don't know what he's saying. So the translation of what he's saying in Kikuyu to English is saying, "Girl, it's you. It's always been you. I try to hold back, my heart is drawn towards you." Above he says, "You have a pure heart, as pure as a child, and you love children. I want to spend the rest of my life with you." That's like a summary of what he's actually saying. And kwa watu wengine, You might not understand the language, lakini ukisikia anavyoimba, you're like, "What is he saying?" So in the storyline of how I'm speaking about it in my part and his, it came along very beautifully. And I think I told you the idea of what we're trying to do with it.
Video itakuwa, yeah.
Yeah, I'm not gonna say it here, but yeah.
Yeah, so hii.
Unanipata?
Yeah.
But then it made sense, and it's very hard when you ukiwa unafanya kazi na msanii kwamba there's a certain chemistry. Afu there's also that age gap, if you think about it. I think Harry is way ahead of me in terms of years, lakini what brought us together ni ile upendo wa mziki and just being able to connect. So kwa mtu yoyote ambaye atapata opportunity ya kwenda kusikiza Reasons to Live EP, ningependa uanze from the first track mpaka mwishoni, because it's a journey. Sababu baadhi ya marafiki zangu wanacheka, "Oh bro, kwa nini nianze na ipi?" Mimi nikasema mimi ningependa uanze na track ya kwanza alafu ufike ya mwisho.
Anza mwanzo.
Hiyo ni storyline, because
Alafu baada ya hapo ndo utachagua ipi unaipenda.
utachagua ipi, kwa sababu watu wengine, Sky, sikudanganye, mtu anambia, "Bro, nimesogea tu track mbili, kila saa narudi nyuma, kila saa narudi nyuma, kasipata sijui huko mbele kuna nini." Kila saa lazima nirudi nyuma.
Pale kwenye ukishafika kwenye Realest Alive pale utastuck kidogo.
Ah, utastuck, lazima ustack kidogo, lazima ustack.
Kabla hujaendelea.
Wengine wana stuck kwenye nini?
Ila hujui kwamba kuna balaa huko mbele.
Kunayo. Kwa hiyo haya, I don't have favorite songs. I don't have. I believe kila nyimbo ambayo natengeneza naipenda, lakini kikubwa kwangu is that people experience the song the same way I did and the way that I intended it to be experienced. For me, that's the biggest compliment. Mtu akwambia, "Da bro, hii nyimbo sichoki. Hii nyimbo." Kuna mtu alinitumia message, anambia, "Bro, inaona kwa mwaka huu tayari shapata nyimbo yangu hapa." Alikuwa anaongelea Realest Alive, kuna nyimbo yangu hii taichosha sasa kwenye gym, nikipiga mazoezi ama hata nikiwa kwenye napiga race zangu huku ama naenda jogging, nikiwa nachoka tu, bonyeza play. So it's just like that. Every song was created to have some kind of attraction to you na utaipenda in a different kind of way. Kwa hiyo
Sasa kitu kuhusiana na haya, anko wako alikuwa ananiambia kwamba kuna wasanii wakubwa East Africa, hata hapa kutoka Tanzania, wamewahi kutaka kufanya hiyo kitu, lakini hakukubali. Lakini wewe amekupa na it's actually free. Sio kwamba ulipe, si unajua yale wanachofanyaga.
No.
Kakupa kwa upendo wake mwenyewe. Mzee, hiyo ni kitu kikubwa sana, si unajua?
I think
Wakenya watakuelewa, lakini
Unajua what it actually is, Sky. At the end of the day, I don't think I did not do that song justice. Like kama for the conversation we had, at the end of the day, ukikaa chini ukisikiza hiyo nyimbo, ukikagua, it still, for me, it gives me that special feeling. When you feel like it doesn't give you that special feeling, that song, you feel kwamba kweli hujaitendea haki. And in the music space itself, someone I did not have a personal relationship na Harry when I met him.
Yeah. Hakujui kabisa.
And for him to do something that amazing, because at the end of the day, even I'm trying to build a platform for all other creatives. This is a guy who at that time had one of the biggest songs in East Africa, right? It comes back to how you portray or how you perceive yourself. How many artists who are that established are willing to give opportunities kwa wasanii kama sisi hapa? Because he saw something in me. It's not something that people, I was in the booth. This is the conversation I heard from my uncle na amekusimulia. Hata mwenyewe when I gave you the story, like uncle wangu akasema, "Ah, kwanza amekusummarize, oh, juu wewe juu, yani yeye yupo ndani ajui kabisa what was going on.
Wewe hujui, acha nikusimulie."
And I believe that there's so many people huko who are special enough, but may lack the opportunity or the people who are willing to work with them. So even for me, I respect how Kenyans are in terms of how they support their artists and whatnot. And najua kwamba watu, people who really look at the music itself will understand the value of it, the value of a song like that.
The reasoning to be behind, because I cannot speak for Harry. Me najua the story from my perspective. No, sometimes
Ye pengine ndo atakuja atueleze siku moja kwa nini alikupa wewe kitu kikubwa kama hicho.
God will. I think the best person kuuliza hiyo swali ni yeye.
Yes, kuna kitu alikiona kwako na kiukweli ni kitu kikubwa sana ambacho kwa sababu angeweza kufanya wote wasanii waliotaka kufanya naye pengine walikuwa na ofa kubwa sana ya pesa, lakini wala hakutaka, hakuona kama wangeitendea haki, lakini kuna kitu kikamwambia akakupa wewe. Na actually amekuwa mvumilivu kuanzia 2019 mpaka sasa hivi. Ingekuwa mwingine ingekuwa labda nani, bwana mdogo unaona kama hayuko serious na hii project, unasikia tayari ishafanya na mtu mwingine, lakini aliacha hiyo hivyo. Mimi nataka nijue like reaction yake baada ya kusikia version yako.
Yeah. He was ecstatic. He was ecstatic because it wasn't just in the verse. The verses, he had heard the verse before. Hizi new changes ambazo kuja kufanya ku include the second verse and whatnot. Lakini what we came to do with the instrumental.
Yeah.
Yaani ukienda kusikiliza HAIYA when it was released back then na sasa hivi, there's a big difference. There's a difference in the artist, the way he sings. I don't know if it is even possible, but he sang the song with more emotion than he did the first time kule. His pronunciation. That's why to the point whereby I was like, nikamwambia Harry, unajua mimi napenda kujua vitu. Nitafsirie what you're saying. Sawa, people will understand, most people will understand what I'm saying in English, sawa. I want to know what you're saying. So when we, and nilimwambia kabisa, listen, hii verse ya kwanza ilikuwa tayari ishaandikwa. Nitafsirie wewe unasema nini ili niendane na hiyo storyline.
Yeah.
You get me? So at least if you listen to it in English and translate it from Kikuyu, the storyline still makes sense. So that's what I'm saying. I'm always eternally grateful kupata opportunities kama hivyo. It is my first one. Ni kwa mfano mtu ampatie msanii mwingine sea.
Imagine. Alafu asilipe chochote yani.
Yani I'm grateful. Naona like I can't explain him. The things about that I can't explain, najua it's beyond me.
Yeah.
Hata sio mimi hapa.
Yeah, absolutely. Maneno yamekuishia. So utaenda Nairobi na lazima utakutana naye.
Yeah, hopefully so, yes. Ndio.
Pengine yule atakayepata interview yako na Harry atafaidi sana kwa sababu atapata pia perspective ya Harry. Pengine ndo atasema kwa nini alikupa wewe.
Ndio.
Au ni inaendana na AK yako.
In terms of?
Una jina lako lile unalitumiaga, the Miracle Child.
Yeah, the Miracle Child.
Yeah, unaona eh?
Yeah.
Pengine ni sababu hiyo. Unajua kuna baadhi ya majina waga yanakuwaga na maana pia.
Yeah.
So hicho kilichotokea ni miujiza because you're the miracle child.
Ndio. Kweli?
I'm telling you.
Yeah. I think even when I came up with the name The Miracle Child, yani even me for example, some of the things that vimetokea kwenye maisha yangu, labda vingine very heavy, vingine very fruitful, lakini there's a level of grace that has allowed me to operate.
Yeah. Yeah. Okay.
Unajua, it can be a breaking point kwa kila mtu. Kila mtu ana deal na vitu tofauti. Me personally, I don't, everybody has something in them. The Miracle Child ni mtu ambaye ametoka kwenye, regardless of what environment you come from, you are that person who in your community they look up to. And even if you feel kama umetoka kwenye mazingira magumu, hauta allow i shape mentality yako kusema kwamba mi siwezi kufanya hiki na hiki. It's always built on the belief kwamba if they can see me do it, na wananifahamu, na wao wataamini kwamba na mimi naweza kufanya. Kuna mtu mwingine anasema, hivi kweli huyu jamaa anaweza kupata ngoma kubwa na msanii kama wanampa tu hivi? Lakini kama yeye alifanya, huwezi jua.
Yeah.
Na nasemaga, I'm not the miracle child, anyone can be the miracle child. It's a way of belief, how you think. Lakini at the end of the day, it requires a lot of sacrifice.
So sijui video ikishatoka na ngoma ikawa viral kabisa itakuwaje, na fahamu kwamba ngoma itarudisha memories nyingi sana za hii ngoma Ya Harry Kimani, mmoja kati ya waimbaji ambao kikweli walitengeneza nyimbo bora kabisa kuwahi kufanyika East Africa. Alafu kajisikia tu kasema nimpe mdogo wangu huyu ishi nayo, au sio? Pasipokuwa na mikataba, si nini nilipe au vipi. No, mimi na bless tu mdogo wangu. Watu kibao wamekwisha niomba, wasanii wakubwa wa Kenya wameniomba, lakini sijakubali, ila nimehisi nikikupa wewe utafanya jambo. Ile verse ya pili ile ulisema uliandika baada ya kumwambia kueleweshe ameimba nini ili utiririke nao vizuri. Hebu tupe hiyo.
Second verse.
Yeah.
The truth is I don't know where you are, who you talking to, and who you got receiving your calls, who you want to hit up every time you go through it all. Never used to trip, but you're the one who got me to fall. So how'd I go from having everything to losing it all? Holding on to you, my love, but now you're not in my arms. Looking at you, I compare you to stars. You mean everything and more to me. With you is where I want to belong. With every single breath you take, you got a piece of my heart. Used to be a fire with you, now I can't even spark. Thought I had it all together, now it's coming apart. You're the only one I want in everything that you are, so tell me. I know you love me because I love you for real. Told me that you needed time, that you wanted to heal. All I wanted was to be the one to help you rebuild. Love you to heaven and back as long as I got the will.
Ai bana, unasikia haya haya haya. Hatari sana. So hiyo ni track number 5 kwenye EP ya Reasons to Live.
Reasons to Live.
Amepata blessing kubwa sana kutoka kwa brother Harry Kimani ambaye ni moja kati ya waimbaji noma kabisa hapa East Africa. Alipoteaga si akaenda wapi, kwa hiyo tutarajie kumuona kama video ikifanyika, kumuona muonekano wake sasa hivi ukoje, amekuwa sasa hivi. Kipindi kile alikuwa bisho, amesuka nywele nini, alikuwa mdogo sana.
Hapo umri wangu around my age, yeah.
Sasa hivi amekuwa mkubwa sana.
Ndio.
So kuna hizo tofauti kabisa. So kama unataka kuenjoy zaidi, tafadhali kaisikilize EP ya Reasons to Live. Ipo kwenye platform zote na kuwekea link ambayo itakupeleka kwenye links zingine. Usikilize kwenye Spotify, kwenye Audiomack, Boomplay, Spotify na kwingine utakapojisikia wewe mwenyewe kwenda kusikiliza. Fanya hivyo, sikiliza Reasons to Live yake Yeyo na utaona ukuaji mkubwa sana kimuziki ambao Yeyo ameuonesha katika ngoma hiyo, katika EP hiyo. Yeyo, imekuwa ni pleasure kuwa na wewe tena hapa.
As always.
Kila la heri.
Asante
Nafahamu kwamba hii ni wiki itakuwa ndefu, utakuwa na interview nyingi, back to back, bado safari ya Kenya na kwingine.
sana sana. Ndio.
All the best, na naamini kwamba watu wanaenjoy sana hii EP, lakini kama haujaisikiliza unakosa vitu vingi sana kutokana na kile ambacho yeye amekisuka kwenye EP hii.
Asante sana.
Mzee, cha mwisho ungependa kuambia nini mashabiki wako na wengine wapya kabisa ambao ndo labda wanaanza kudiscover Yeyo?
Ndio, ningependa kuongezea ni kwamba I hope that you appreciate jinsi tulivyoandaa hii EP. Mimi hapa kama msanii, Alkiz kama producer na wengine waliohusika kwenye hii project, kwa sababu having a project that is, yani kwa msanii wote nadhani kwamba project as an EP or an album is a milestone, jinsi ambao unaweza ku measure your progress. Na kama vile there's anything you should take away from that kind of project ni kwamba sometimes unaweza kudhani vitu vinaweza kuwa overwhelming kwenye maisha yako, alafu uko kwenye space unadhani, je, nachofanya kwenye maisha yangu, is it going to be beneficial? Is there going to be an end goal? Lakini as long as you don't give up, as long as you keep on pushing, uko focus, you believe in yourself, feeling that you're the best at what you do, and even if you don't feel like you're the best, you're going to get there. Perception yako, kwa sababu hauwezi kumfanya mtu mwingine amini kitu ambacho wewe mwenyewe hukiamini. So that is the experience that I'm trying to live in this EP kwa yoyote ambaye atapata nafasi kuisikiliza from the first track to the end, kwa sababu each song has a story and each song is a story of my life, na inaweza kuwa ni kitu ambayo ina relate na wewe pia. Kwa hiyo ukipata nafasi, have a listen, share it na rafiki zako, familia, hata haya unaweza kumchezea mzee wako, mama wako, they definitely might know what song it is.
But at the end of the day, I hope kwamba mnaipenda hiyo project. Na if there's anything you guys want to do in terms of reaching out, patia comments, telling me how you guys felt about the project itself, nitumie DMs. Siwezi kusema naweza kujibu zote, lakini nitajitahidi sana to reply as soon as I can.
Kipaji ambacho in the future kama ukichoka kufanya mziki ambacho unaweza uka explore wewe ni umebarikiwa kuwa na maneno mengi ya busara, like motivation speaker, unapanga maneno vizuri sana, kutengeneza zile clips zile, "Don't give up," si nini, "everything's gonna be alright," si nini, tupe hizo mwanangu, unapiga.
Asante. Sio mbaya. Hapo lazima uanze na intro ya Skywalker.
Hamna, sio lazima, lakini true story, kwa umri wako wewe una maarifa, so naamini kwamba ni moja kati ya watu ambao huko ukishakuwa mkubwa kabisa, miaka 40 na ngapi ngapi, unaitwa tu Yeyo kwa ajili ya kuongea tu na vijana, kuwa inspire, au sio?
Asante. Asante.
Kwa sababu you got it.
Kabisa.
Kwa umri huu unaongea vitu vikubwa hivyo, I can't even imagine ukiwa na miaka 50, 40 na ngapi itakuwaje. So another talent hiyo unayo mzee, sijui umetoa kwa mama ama kwa baba?
Shukran. Both, I can say both.
Oh yeah.
Both, lakini kama umesema community yangu, kama kitu wazazi wangu walinifundisha ni uishi vizuri na watu. Uishi vizuri na watu. Don't ever think you're better than someone. Don't, yani don't, yani kila mtu ana muda wake wa kuishi.
Ana kitu chake. Yeah.
And that's why I say, like, right now what I'm doing is to inspire the next people who come, because I do believe in the next 5-10 years, just as how recent niona kwenye hizi tamasha za Access, nimekutana like 4 or 5 people ambao wameambia kabisa they started doing music because of me.
Oh.
And you're asking yourself, the two things, you're like, "I've been doing this for a long time." There's that, alafu pia alafu unaona kuna hiyo impact.
Kama umeanza kuinspire watu pia. Yeah.
So in whatever you do, if you think that there's no, you think that you're not making an impact, go out, find out.
Sio kweli kwamba lazima kuna namna umetengeneza impact.
Kuna namna, yeah, kuna namna maisha yako yamemgusa mtu.
Usijichukulie poa.
Ndio.
Yeah. Good stuff, good stuff. Asante sana pia ambao umekuwa nasi hapa. Kwenye description ya interview hii na kuwekea link ambayo itakupeleka kwenye platforms mbalimbali unazoweza kwenda kusikiliza EP ya Reasons to Live yake Yeyo, aka The Miracle Child, mtoto wa maajabu wa miujiza. Tumeona kilichotokea. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Get in the know, come on and get with us. We